Hehe. Unaambiwa ndugu yangu usimsifu mwali tu, lakini msifu somo na nyakanga waliomfunza, maana mizungu waliompa ndugu yangu ndio inamfanya na survive ndani ya ndoa. Hatari ndugu yangu. Nikwambie mtoto wa kike sasa hivi kaa chini utulizane, kama maji kwenye mtungi ndugu yangu. Na akasema anaitwa Mama Rushfaina kutoka Chanika Masantula, akasema naomba nyimbo ya Sabaha hisani yangu. Asante kuntu tu. Lakini akasema niite malkia wake Momba mdogo wake Mama Mosi Mfaume. Akasema naomba roho mbaya mzigo toka Nakshi Nakshi, aenjoy kaka yake Heri Bububu, Juma Dunga, Dr. Kimbao, Musa Mjenga, Hussein Mape, mjumbe Doto, Hemed Makuta, Amza Kizauko, Mama Babu, Mama Zeka, Rahma Lizeru, Furaha Msilagi, Alafa Kibarango, Zena Kulinani, Salumu Kilomo, Mama Hawa Kachiki, Mama Adia, Asiati Dambaya, Ali Chabo, Rukia Kufi, Mama Double S, Saidi Kimbogo, Rukia Semeni, Amida Kitigi, Mama Latifa Dilunga, Mama Jafaru Mikanjuni, Sedo Juma Matigisa na Rajabu Magomba. Asante sana. Jamani, jumbe ni nyingi. Mimi nimesema Kungwi Dume, lakini mtu anaweza akajiuliza Kungwi Dume ni nani? Anafanya shughuli zipi na zipi, lakini pia historia yake ipoje mpaka akajikita huko. Sasa nadhani wewe ndio una nafasi kubwa kabisa kujieleza kwa undani.
Ni kungwi ambaye huwa anawafunda wali. Watu washazoea kwamba mwanamke ndio anafundwa, lakini hata mwanaume pia huwa anafundwa. Na jamii ishazoea ukisikia kungwi, basi wanajua kungwi ni mwanamke ambaye anatoa mafunzo ya undani zaidi.
Ndio.
Lakini kuna mimi kungwi dume, niko peke yangu.
Kungwi Dume. Sasa hapo unanipa maswali. Kungwi Dume huyo amejikita kwenye ufundaji wa watoto wa kike ama ni mfundaji wa watoto wa kiume peke yake?
Mimi nafunda pande zote mbili, jinsia ya kike na jinsia ya kiume.
Asante kuntu tu. Sasa labda hapo najua cha kushangaza, wewe ni mtoto wa kiume na sisi watoto wa kiume tunafahamu bwana mambo yetu ni yako vile. Unawezaje kujua kwa upande wa wanawake bwana mwanamke anastahili kufundwa hiki, anastahili kufundwa hiki, anastahili kufundwa kile?
Binafsi siwezi kusema labda nimesomea, ni kipawa, lakini pia kabla kukiwasilisha kwa jamii ni lazima ufanye research. Na wengi makungwi wanafundisha wanawake, lakini wanapotosha kwa kiasi fulani kwa sababu hawawapi yale maadili ambayo anaenda kuishi na mwanaume. Sasa mimi mwanaume najua kabisa nikiishi na mwanamke napaswa niishi naye kwenye mifumo hii, mwanamke anapaswa aishi kwenye mifumo fulani.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke anamfunda mwanamke mwenzie ambaye huyo mwanaume anayemuoa hamjui ni nani, tabia zake, changamoto zake, tabia za wanaume, na ndio maana wengi wanachukulia mazoea. Yaani watu wanaishi kwenye ndoa lakini kimazoea mazoea, sio ubunifu.
Mimi naomba kwanza nikupongeze kwa sababu ni wanaume wachache wenye ubunifu kama wako. Kwa hiyo ulichokifanya ni kikubwa mno.
Asante sana.
Tunaelewana. Sasa msikilizaji, bila shaka umemsikia bwana Kungwi Dume. Sasa mimi kabla tujaenda mbali ama kuendelea na chochote kitu, naomba nikusikilizishe radha yake kidogo tu japo kwa uchache.
Mwali wangu, leo nakufundisha kuhusu nazi. Mwanamke ni kibao cha mbuzi na nazi yake. Umeiona hii nazi na kibao cha mbuzi. Sasa hivi vina maana vikubwa sana kwako. Kama umeandaa sehemu ya kukunia nazi yako, hakikisha kibao chako ni kisafi kwa kule mbele kwenye mbuzi. Hii ni sehemu ya kukunia nazi na haipaswi mbuzi yako kuwa wazi.
Ndoa amedumu kwenye ndoa mpaka leo hii ama ilisha tayari ilisha?
Mimi kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni Kenya. For the first time napata kazi Kenya, ilikuwa Mombasa. Kaenda kule mashallah, nimefanya ninachokijua kwa uwezo wangu, kwa utashi wangu, na nilihudhuria mpaka sherehe. Tumemaliza sherehe, nimerejea, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi bado yupo. Kwa hiyo nilipoanza tu milango ya Kenya nikafungua na milango mingine mpaka Tanzania. Yeah.
Kitu gani ambacho unaona kwamba hiki nilikifikiria nikiingia kitakuwa hivi, lakini baada ya kujikita kwenye kungwi nikasema huku hapana ndugu yangu?
Natamani, unajua ukungwi ilikuwa ni kama vile series ambayo nikifanya naipeleka kwa jamii, baada hapo natoka kwenye ukungwi. Lakini jamii inahamasika zaidi mimi niendelee kuwa kungwi. Sio kwamba mimi natamani niendelee kuwa kungwi, bali unaona kuna wimbi kubwa la jamii linaniforce bwana, endelea kufanya hiki, endelea kutupa mafunzo. Na ndio maana ukiangalia series yangu ya Kungwi Dume, utaona ni series ambayo ikienda sehemu fulani kama inakwama, baada ya miezi kadhaa, miezi mitatu, minne, mitano, inarejea tena. Ni kwa sababu watu wanaelimika na watu wanapenda elimu yangu.
Huyo mwali wako ulifunda walikuwa wanaolewa au ulikuwa ni hizi ngoma za tamaduni?
Yeye aliolewa ni mwalimu mmoja tu ambaye yeye nilimfunda ama nilimpa mafunzo katika hatua ya uvunjaji ungo, lakini asilimia wali wangu wengi ni watu ambao wanaingia kwenye ndoa.
Na kati ya hao ni yupi amedumu kwenye muda mrefu kwenye ndoa ukasema huyu ametegesha sikio vizuri kunisikiliza?
Sijapata kashikashi, lakini nilipata taarifa ya kheri, mwali wangu mmoja alijifungua mtoto.
Ah, Hongera jamani, je, umesikia maneno msikilizaji? Sawa, kupitia 0655665917 ndio namba ambayo unaweza kushiriki nasi kwa kila kinachoendelea hapa studio. Kama una swali lolote ndugu yangu la kumuuliza Kungwi Dume, kama una swali lako ndugu yangu la mikole, kuna kamada kalikupita pita siku ile, basi nikwambie, Kungwi Dume yuko hapa kwa kukumbusha tu machache machache, japo hatuingia kwa undani kabisa, kwa sababu akisema aingie ndani hatutasikilizana Mama Jafari wa Mikanjuni. Sawa Kungwi Dume, naomba uniambie kitu kimoja. Sisi wanaume kwa sababu nakuzungumza sana engo ya wanaume kwa sababu anayefanya kazi ya Kungwi Dume ni mwanaume mwenyewe.
Ni mwanaume, yeah.
Sisi wanaume tuna tabia ya kusema kwamba mtu akiwa anataka kuoa labda unaambiwa labda njoo nikufundishe, unajikuta mimi mwanaume unanifundishaje? Mimi mwanaume utaniambia nini? Sasa kuna umuhimu wowote wa mtoto wa kiume kufundwa kabla ya kuingia kwenye ndoa?
Yeah, kuna umuhimu tena mkubwa sana. Mwanamke anafundishwa mambo ambayo anaenda kumfanyia mwanaume. Mwanaume anaenda kuishi na mwanamke ambaye alichofundishwa akifahamu kwa asilimia kubwa. Mwanamke anavaa shanga lakini mwanaume hajui maana ya shanga.
Mm.
Sometimes mwanamke anatundika shanga kwenye tendegu la kitanda, lakini mwanaume hana ishara kusema hapa mimi nimeambiwa nifanye jambo fulani.
Mm.
Kwa sababu matendo mengine sio ya kuzungumza, ni matendo ya kuona.
Mm.
Kwa maana hiyo mwanaume unatakiwa ukiona ujue, leo mke wangu kuna shughuli moja mbili tatu inataka kufanyika.
Ndio. Kuna kitu kamaanisha.
Lakini kwa sababu huna uelewa, huna elimu, unahisi bana.
Mm.
Na kuna wanaume wengine waga hawapendi mpaka wake zao wavae shanga. Yaani wanahisi kama ni ushirikina, wengine hawapendi. Kwa hiyo hawajui ule umuhimu wa kufundwa. Kwa hiyo wanaume pia ni lazima waingie kwenye masuala mazima ya kufundwa.
Mm. Tumia neno kachumbari tafadhali. Ehe.
Kwa kachumbari kachumbari zile ni muhimu sana katika engo nzima ya kunogesha ndoa.
Mm. Sawa. Haya, Julius Kayuza, cameraman, umesikia mambo hayo eh? Bila shaka una lolote la kujifunza. Mimi na wewe ndugu yangu tutakapotaka kufanya nusura lazima Kungwi Dume ahusike. Sasa Kungwi Dume ndugu yangu, leo umenishangaza, umeni surprise kwanza kwa sababu kuna vitu ambavyo sikutegemea. Sasa labda nikija kwenye upande wa tamthilia yenyewe ya Kungwi Dume, kwa sababu mbali ya Kungwi Dume kuwa ni mtu ambaye anafunda, lakini pia ana series yake ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Ile series imeandaliwa ni kama ilikuwa ni kama series nyingine ama iliandaliwa mahususi kwa ajili iwe ya kufundisha watu.
Ni kama season nyingine. Ili iliandaliwa mahususi kwa ajili ya kufundisha watu.
Ambapo ndo lengo lako nambari ni kama ni mkole, ina maana zile unavyotumia vinaweza kwenda kukapuliwa labda kwenye hii mikole, kwenye zile ngoma.
Yeah. Inatumika na hii nina ushuhuda nayo.
Mm.
Kuna dada mmoja anatumia yani mafunzo yangu. Yeye yupo kwenye kituo fulani cha radio huko Kenya.
Mm.
Kiasi kwamba imepelekea na yeye anachukua content zangu anazipeleka kwenye media yao.
Ndio.
Kimsingi si jambo zuri.
Mm.
Umenielewa? Lakini kuna ile bane kungu nimependa hiki moja mbili tatu naomba nikitumie. Kwa hiyo sio kitu kibaya, lakini ni kitu kibaya kwa sababu kimekuwa ni surprise kwangu ndo nimekiona.
Mm.
Lakini hii inanipa hamasa kwamba kumbe ninachokifanya kuna watu wanakipenda zaidi kiasi kwamba mpaka kukichukua kukipeleka katika media ni jambo kubwa sana.
Mm. Sawa. Familia inakuchukuliaje?
Familia ina support kwa kiasi kikubwa sana. Sana.
Asubuhi naamka, mama watoto, naenda kazini, mchana nasikia mwali wangu
Kwa mara ya kwanza mama yangu yeye huwaga si mtu wa kufuatilia sana ninachokifanya.
Mm.
Lakini kuna ile anaweza kama njoo uone hiki, anaona, anacheka, anafurahi. Kwa hiyo yeye inampa hamasa zaidi.
Mm.
Sometimes ananishauri nenda kijiji fulani kafanye hiki, kafanye. Kwa hiyo yeye naye pia ana support kwa kiasi kikubwa sana. Na pia amekuwa ni msaada wangu. Sometimes nikipataga wazo, yeye huwaga anamwambia njoo nisaidie moja mbili tatu nne.
Mama na mwana.
Yeah.
Haya, kwa mara ya kwanza ya mafundo ndugu yangu uliyaokotea wapi?
Haya bana.
Eh.
Haya yapo katika engo tofauti tofauti.
Mm.
Na katika haya mafunzo nimejaribu kuzunguka katika kila kabila. Ukiniambia kabila sijui la Wazigua, kabila sijui watu wa Tabora, sijui kabila, yani kuna makabila kama mengi hivi ambayo mimi nimeshafanya research na nimejaribu kunyakua nyakua baadhi ya vitu.
Mm.
Na ndio maana mimi mtu akiniambia kuna unyago fulani, kuna mkole fulani, huwaga hanidanganyi kwa sababu kila kitu nakifahamu.
Mm. Mhm. Sawa. Kongole hizo.
Shukrani, shukrani sana.
Akasema nimwite mama Anodi pande za Majohe, akasema pande za Majohe Chadema, akasema Kungwi Dume nimekuelewa sana, toa namba zako. Sawa, tutafika huko ndugu yangu taratibu. Mbona una haraka ndugu yangu, unaogea nje? Tulie, mambo ndo yanaanza ndugu yangu. Sawa Kungwi Dume, changamoto ni zipi ambazo nakutana nazo?
Unakuta majaribu majaribu yapo ya kukuimarisha ili uweze kuinuka zaidi.
Ndio.
Na unapofundisha vijana huwa unazingatia mila na desturi na tamaduni, ama unalenga kabisa kwa jamii sasa hivi unaiangalia ilivyo na namna ambavyo unawafundisha kutokana na hali ya sasa?
Hali ya sasa mimi huwaga na mix na kupeleka kizamani alafu na kurudisha kisasa.
Mm.
Mwali wangu, moja ya kazi kubwa katika ndoa ni kuficha mapungufu ya mume wako. Na huo ndio msingi wa ndoa, na ndio kazi yako kama msaidizi wake.
Mm.
Mwenza wako atakuwa na mapungufu mengi ya kimaumbile na kitabia. Jifunze kumfichia madhaifu yake. Utakapomwambia marafiki zako kuhusu mapungufu ya mume wako, ni wazi kwamba umemvua nguo zote na kumuondolea heshima zote, na kila anapopita watu watamwangalia kwa mapungufu yake na kumdharau. Labda nikuulize tu kitu kimoja. Hivi kama mke wako ana mikono midogo, ukimwambia shoga yako au rafiki yako ndio itakuwa mikubwa? Basi huna haja kumwongelea udogo wa mikono yake. Cha msingi mpakulie chakula kwa mikono hiyo hiyo midogo na umfundishe namna ya kufinya tonge kwa mikono hiyo midogo.
Kongole haya mseketela unyago. Pisi ya kimasomaso mwanangu msimuone ndo hii sasa. Ndugu yangu, kwanza nikupongeze. Mimi ni shabiki yako kabla ya kutafuta kuzungumza hapa, ni shabiki yako wa kitambo kwanza.
Shukrani sana.
Na nimefuatilia baadhi ya vitu viwili vitatu hivi toka zamani. Na hata siku ambayo tunaposti kwamba Ijumaa hii Kungwi Dume, kuna baadhi ya jumbe ambazo nimepokea, nitakuonesha ili ujishuhudie mwenyewe kwamba kwa namna gani watu wana shauku ya kufahamu zaidi ama wanatamani kujua mafunzo yako.
Sawa.
Sasa labda uniambie kwa mtu ambaye sasa hivi anahitaji kuingia kwenye ndoa, haijalishi awe kijana wa kiume ama kijana wa kike, ni vitu gani ambavyo muhimu anastahili kuvijua kabla hajaingia kwenye ndoa?
Vipo vingi lakini kwa vichache lazima kwanza kabisa uiandae saikolojia yako kwamba mimi naenda kuwa mke wa mtu, naenda kuwa mume wa mtu.
Mm. Mm. Wa mtu.
Zile tabia za kisichana, tabia za ujana ziache. Kwenye ndoa hakuna ujana, hakuna usichana. Kwenye ndoa kuna kukomaa, kuna uvumilivu, kuna kujaliana kwa kila mmoja.
Mm.
Kwenye ndoa kuna ile sio mimi, kuna ile hiki cha kwangu. Kwenye ndoa hakuna hiki cha kwangu, kuna hivi ni vyetu. Na ndio maana unapewa cheti kwanza kabla ya kuhitimu.
Eh.
Yaani chukua cheti hiko, nenda sasa kakitumikie. Ukishindwa sasa kitoe cheti, kila mtu afanye maisha yake.
Mm.
Lakini hupewi kwamba mtihani nenda kafanye alafu uje uchukue nini? Uchukue cheti. Ni vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo tukija kwenye unyago kuna lazima uzingatie namna ya maandalizi, namna ya kumjali mwenza wako, namna ya kujua ni heshima gani unapaswa kumpa mwenza wako, namna ya kujua hiki ninachokifanya je, ni usungo ama sio usungo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana.
Nikukaribishe kwa marefu na mapana, lakini pia naomba ujitambulishe kwanza majina yako kamili, alafu niambie mara ya kwanza unaambiwa bwana anakuletea kungwi, alafu kungwi anaingia ni baba la mtu, bonge la kaka, ulilipokeaje?
Kwa majina naitwa Dija Mpola.
Mm.
Kiukweli mara ya kwanza napewa hizi taarifa kwanza zilini surprise. Sikuamini, nikashangaa kungwi, yaani kungwi anakuwaje mwanaume?
Mm.
Ila alivyofika sasa eneo la tukio, mafunzo yake nimeamini. Kungwi anajua.
Mm.
Kungwi anajua, amenifunza na nimezingatia.
Mm. Asante mwali wangu. Darasa unalikumbuka vizuri eh?
Kuna baadhi na kumbuka ila nitasema juu juu, sio sana.
Ni ehe.
Jambo la kwanza ni kachumbari, kama alivyosema yeye.
Mm. Mm.
Kachumbari kuzitumia, kuna wengine hawajui kuzitumia. Maana mwanaume mwingine, mume wangu mimi alikuwa hapendi masuala ya kutumia kachumbari.
Ndio. Mm. Ndio.
Ila baada ya darasa lile, nashukuru anajua.
Anaelewa.
Tena anajua, utasema alianza kujua kabla ya mafunzo.
Gharama zipoje ndugu yangu Kungwi Dume kabla ya kuitaja?
Gharama ziko tofauti tofauti kulingana na namna ambavyo mafunzo nitakayompa huyo mtu na namna ambavyo tutakavyoendesha shughuli yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kujua gharama anaweza akanicheki then nikampa gharama.
Mm. Sawa. Lakini pia unazingatia nini kwanza kikubwa? Unapoambiwa ni huyu ni mwali ambaye anaenda kufunda, ukishafika pale baada ya kumuona tu mwali, huwa unazingatia nini kabla ya kumpa darasa?
Kwanza nijue umri wake, nijue kabila lake, halafu nijue ni ndoa yake ya kwanza ama hana ndoa kabisa.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini pia nijue ni mwali ambaye tayari Alishaupoteza au bado anao. Kuna wale ambao
Wewe. Asante.
kuna wale anakwambia mimi mwali nataka kufundwa, alafu kashaupoteza.
Ndio.
Ukija kumfunda anakwambia, yani kuna ile unamfunda mtu akwambia kwani hiyo si ndio ya miski sijui nini na nini na nini.
Anajua.
Anajua wewe ni mwali, mwali kigego.
Asante. Unaenda kufunda nini mtu anayejua?
Kwa unafunda nini wakati unajua? Na ndio maana kuna nyimbo moja inaambiwa kafata nini kwa somo, kafata nini kwa somo, kama kupika najua, kafata nini kwa somo.
Mhm. Mm.
Kwa somo kaenda kufata maana. Unaweza kuwa unajua kupika, unajua kuoga, lakini hujui maana. Kwa akija kwangu anakuja kufata maana.
Kumbe nakujua. Asante. Tukio gani ambalo halijakutoka kichwani kwako mpaka leo na unaendelea kulikumbuka ambalo umelipitia ukiwa katika kazi hii ya ukungwi?
Tukio kubwa ambalo limenipitia ama bado lipo kwenye kichwa changu ni kwenye usingaji.
Mm. Mhm.
Mimi kwenye kusinga huwaga sihusiki, nachukua msaidizi wangu naambia msinge. Sasa kuna siku msaidizi wangu hapatikani, kila nikipiga simu naona hii changamoto inanilazimu sasa mimi mwenyewe niingie kwenye kusinga.
Ndio. Ehe.
Ehe, japo nilishia kati, lakini tukio ambalo siwezi kulisahau.
Mhm. Kuna hicho kitu kama limeona kama story imekuwa fupi hivi.
Imekuwa fupi, nilishia kati sasa ngoja tumsubiri huyo akipatikana.
Kuna haya ndugu zangu wakubwa, tumeshaelewana. Msikilizaji kupitia 0655665917, naomba nipite jumbe yako alafu nije niruhusu simu chache tu. Tafadhali swali lisiwe na ukakasi. Tumia tafsida, tumia maneno ambayo si makali. Usije ukatuponza kijiji saizi. Tafadhali maneno yasiwe makali sana, swali lisichimbwe kiivo. Atataja baadaye akaunti zake, nitaenda kumuuliza huko mazito. Hapa mepesi mepesi tunayamaliza. Akasema nimemuelewa huyo kungwi dume, mafunzo ni kwa wanawake na wanaume. Anaitwa Mrs. Jongomelo. Sawa. Lakini akasema Mama Ino, pande za kwa Mpemba, naomba namba ya kungwi dume. Haya, tulieni tu mtapata kusikia vizuri. Lakini akasema pambe tu mfundaji wa majoni. Haya, sijali, endelea kusikiliza tu, kaa kimya kimya, sindano inaingia. Akasema kungwi dume nimemsikia, anaitwa Chisiri Chipoka, yupo Magoli kwa Mzee Chamwino, Dar es Salaam. Akasema nipo nyumbani na enjoy, nawapa hai wadau wote wa Kurasa Mseto ujumbe. Akasema nawapenda, tunakupenda pia. Kupitia 0655 665917 line iko on kwa simu tatu tu. Maswali yasiwe makali, maswali yasiwe tena ya kuchimba chimba, ndugu yangu ilikuwaje ikiwa hivi na tunapita juu juu, mengine tutamalizana naye private. Kungwi dume, labda ni kitu gani ambacho unatamani kuzungumza na wadau?
Ndoa haihitaji uzoefu, ndoa inahitaji ubunifu. Unaweza ukajitia uzoefu lakini kwenye ndoa ukagonga mwamba. Na ndio maana kuna watu hapo kwenye ndoa sasa hivi miezi mitatu tayari ndoa imekatika. Mwingine ameingia leo kwenye ndoa lakini ndani ya wiki mbili tayari ndoa imevunjika. Kwa hiyo ndoa inahitaji ubunifu, ndoa inahitaji ujuzi, ndoa inahitaji chachandu chachandu. Boresha ndoa yako ili iwe bora zaidi.
Bila shaka ni mfanyakazi mbali na kungwi dume.
Yeah.
Muda unakuwaje kutenga muda wa kufuatilia mambo haya ya ukungwi? Haya sasa hivi ni kazini, huu muda wa kusikiliza nyimbo za mafundo na kila kitu. Lakini kabla hujanijibu hapa kuna line. Kwenye line, hello.
Sasa hivi
Safi kabisa. Punguza sauti ya redio yako tafadhali tuelewane.
haya hapo nimepunguza.
Haya, nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaungumza Rajabu Bwana kutoka Boko kwa Mauriji au shemeji ya dunia. Naomba nimuulize Kungwi Dume,
Ndio.
nadhani kapita nje ya mada. Hii kipindi cha puani kina maana gani? Kipindi cha puani, kipindi cha puani anayetoboa puani.
Sawa basi, ameshalisikia swali. Shukrani sana.
Haya.
Haya, kungwi dume anasema kipini cha puani kina maana gani?
Kipini kile cha puani.
Ndio.
Kipini cha puani ni urembo kama ambavyo ulivyo miguuni.
Ndio.
Unajua hata vile vikuku, watu wanaita vikuku. Jamii, baadhi ya jamii inatafsiri vikuku kwa dhana mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo vikuku ni urembo kama kilivyo kipini. Asitake nifunguke, ajue tu ni urembo kama urembo mwingine.
Kama kilivyo urembo mwingine. Kwa ndani zaidi atataja akaunti zake baadaye, nitaenda kumfuatilia huko, si ndivyo eh? Ehe, endelea ndugu yangu, kuna tuendelea kutuhabarisha kuhusiana na swala la vitu ambavyo unataka kutufahamisha.
Yeah. Na jambo lingine kwa wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa, basi wawe wanawachunguza sana wenzi wao kwamba ni kweli anafaa, ni kweli ni mtu ambaye amedhamiria kuingia kwenye Ndoa. Kuna watu wengi wanaingia kwenye ndoa kama majaribio. Yaani anaona kabisa bwana Abdulaziz huyu nilimtunza labda au alipooa alitunzwa mahela manini, ngoja na mimi niingie kwenye ndoa nifanyeje?
Nipate mtunzo wangu.
Nipate vitu. Sawa utavipata, lakini je, una elimu ya ile ndoa? Je, umejiandaa kuingia kwenye ndoa au ndio unaipapatikia ndoa? Kwa lazima wajue kwamba ndoa haihitaji masihara, ndoa inahitaji kujitoa, ndoa inahitaji uache kila kitu. Sio umeolewa leo kidogo tu, nenda kwa mama, kidogo nenda kwa mama. Hakunaga ndoa namna hiyo. Kisha kuwa kwenye ndoa, mtii mumeo. Mume ndo kichwa cha familia, wewe ni mke. Na ndio maana unaambiwa nyayo ya mke, yani pepo ya mwanamke ipo chini ya unyayo wa nani? Ya mwanaume wake ama mumewe. Kwa ni lazima utii matakwa ya mume wako.
Time imetutupa mkono msikilizaji, naomba nimalizie malizie hapa na Kungwi Dume, lakini pia nitaomba siku moja na mimi nionekane huko kwenye series ya Kungwi Dume.
Sawa.
Hatari ndugu yangu. Tabia gani zinafanywa na wadada ambazo zinakuuzi sana ukiwa kama kungwi?
Tabia ambayo kuanika nguo zao, ya kwanza kuvaa, ya mwisho kuvua hadharani, ni usungo na inaniboa sana.
Ndio.
Tabia ya upikaji, huu mwiko wako unapika aidha labda ubwabwa, alafu kuna ile anagonga kwenye sufuria, huwa inanikwaza sana, ni usungo.
Ndio.
Tabia ya madada kuvaa chachandu zao alafu wanapita barabarani hadharani zinaonekana, inanikwaza sana, ni usungo.
Ndio.
Tabia ya kuvaa vile vikuku alafu kila mtu akawa anaviona, ni usungo na huwa vinanikwaza sana.
Asante. Kuna desturi sasa hivi wadada kwenye mashuhuri kama hivi, unakuta labda Kungwi Dume una jambo lako, wanakuja wadada wale, wanamwagika wakija hizo nguo walizovaa karibu nusu maumbile yao yanaonekana. Ukiwa kama kungwi, kwenye wale wadada, mmoja ya wale wadada ni mwanao, ama ni mwanafunzi wako, hatua ipi utachukua kwanza?
Yaani yawezekana kama si kumpige makofi, basi ni kumuondoa katika familia yangu ama katika kampuni yangu ama miongoni mwa wali wangu, kwa sababu mwanamke anayejielewa, mwanamke anayejitambua huwezi kuvaa nusu mbele ya jamii.
Ndio. Nusu tu.
Mke wa mtu hawezi kuvaa nusu ya utupu wake ukawa unafanyaje, unaonekana.
Ndio.
Huyo sio mke wa mtu.
Na ukimkuta
Mke wa mtu lazima awe na stara. Kile ni kitu cha mumewe, iwe paja iwe mkono, ni tayari ni cha mumeo. Huna mamlaka kukionyesha hadharani. Mimi nikione ina faida gani? Ili iweje?
Hapo sasa.
Huo ndio usungo.
Huku mitaani tunapoishi kuna sitofahamu zinatokea za hapa na pale. Unakuta labda kijana anabishana na bidada, lakini bidada yuko juu kumzidi mwanaume. Huo unalipokeaje? Maana kuna siku tunapita, mimi ni mkazi wa Uswahilini tu huko.
Yeah.
Nilikuwa napita, ilikuwa ni chanzo ni maji tu Gombani, masuala ya foleni foleni, msimu wa maji yakiwa shida. Sasa yule dada alikuwa anabwata, povu linamtoka, kijola ndugu yangu akinyanyua kipo kwenye kwapa, kakibania hapa kama kakituliza na pini kile kutulia. Lakini anavyozungumza na yule mwanaume, aibu ninaona mie mpita njia. Mtu kama huyu huwa ana shida gani kwanza?
Mwanamke aliyefundwa haongei akamaliza.
Ndio.
Mwanamke aliyefundwa haongei akamaliza.
Akamaliza.
Halafu akizungumza, anazungumza point, anakuacha unaongea. Huwezi kuropoka. Kwanza mwanaume, hakuna mwanaume anayependa mwanamke mwongeaji. Mwanamke ambaye wewe uko juu kuliko mumeo, hakuna. Hao ni wanawake ambao hawajafundwa, hawajui unyago na ni misungo. Ndio unamkuta mwanamke anarosoka huko, anajua anavyoweza. Mwanamke kikanga kimoja asubuhi na mswaki wake. Anaenda kununua vitafunio, mwanamke ameweka mswaki mdomoni. Mwanamke anatembea na mswaki.
Hatari hiyo, ehe.
Ni mbaya sana hii. Na kwa sababu hawajui maana, na asijua maana usimpe maana, unamwacha.
Ndio.
Akipata mtu familia, Mungu awajalie wadumu.
Sawa. Naona muda umeshatuacha mkono, lakini naomba nipite pia na jumbe at least mbili. Akasema kaka Abduli, nimemuelewa Kungwi Dume pambe. Sawa, mwenye namba mwisho 10 hujasema ni nani jina lako. Ehe, lakini akasema mgeni pambe, nimempata mgeni wetu Kungwi Dume. Saluti kwako mama Hadi wa Mbagala Kipati. Sawa, amezipokea.
Thank you.
Time haituruhusu ndugu yangu. Labda cha kuongezea akaunti zako, kama kuna namba yako pia ya kazi, kama kuna sehemu ambayo unawakutanisha kama kwenye grupu, ama pia kama ni series yako unaweza ukaitangaza pia.
First of all nina group kwa mtu ambaye anahitaji kuingia unyagoni. Kule utapata mafunzo ya unyago, utapata mafunzo ya ndoa, mafunzo ya maisha, mafunzo ya kila kitu, ambapo mtu akiweza akitaka kujiunga ni lazima alipie ada.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo kwa mtu anahitaji nitaacha namba yangu hapa, ataisikia, atanitafuta WhatsApp. Lakini pia anaweza kanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii TikTok, Kwa hilo jina la Ibrah Thedon. Akiingia kule YouTube akasearch Kungwi Dume, akiandika Ibrah Thedon, yote zitatokea akaunti zangu na anaweza akafuatilia akapata elimu zaidi.
Mm. Mm.
Hata Facebook kwenye page yangu ukiandika Ibrah Thedon unapata. Lakini pia ukija kwa upande wa WhatsApp, kwa upande wa namba pia ambao pengine utahitaji huduma yangu, aidha iwe private.
Mm.
Unajua sio wote kwamba wanahitaji huduma ya public, kuna mwingine jambo lake ni private, aidha anahitaji ushauri au anahitaji kufundwa.
Ndio. Mm. Mm.
Basi namba yangu ni 0652
0652 355
355 325.
325. Rudia tafadhali.
0652
0652 355
355 325.
325.
Yeah.
0652 355 325.
25.
Sawa.
Lakini pia unaweza ukaangalia Kungwi Dume, ni ukiangalia Kungwi Dume huna haja ya kumtafuta kungwi.
Ndio.
Yeah, yani Kungwi Dume yenyewe tu ni kungwi tosha.
Mm.
Yeah.
Tayari mafunzo yapo, lakini sasa sisi hatutaki kule.
Yeah.
Sisi nataka nikuone ndugu yangu, unaambia uso kwa macho tunaonana. Na swali langu lingine kule sioni likijibiwa vizuri. Mimi nataka unichimbie kabisa ndugu yangu kishimo hivi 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 vile. Kule sasa unafunika funika kutokana na protocol, au sio? Sasa kuna jumbe hapa nilikwambia msikilizaji, labda nisome. Ziko nyingi kwa sababu nilivyoposti ile posta zikawa ni nyingi.
Yeah.
Alikuwa anasema hii hapa, kaka nampenda huyo. Vibaya mno, ananifanya niishi kwa adabu kwenye ndoa. Wallahi, hebu mpe salamu zangu. Akija mwambie mimi shabiki yake na masomo yake yana msaada mkubwa sana kwangu. Hii hapa.
Shukrani, nimeipokea.
Ziko nyingi lakini kwa hapo naomba tuishie hapa. Nikushukuru sana Kungwi Dume.